Okay. Bana, mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa chaneli yangu hapa ya Jifunze Mix kutoka kwa Daizo. Na hii hapa ni sehemu ya 8 kabisa, tumekutana kwa ajili ya kufanya balance ya mziki wetu kwa ujumla. Okay, twende tukaone jinsi gani tunavyofanyaga balance kabla ya kufika kwenye mastering. Bana, ni noma sana. Naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa siku ya leo katika hii chaneli yangu. Wewe kama unajijua ni mgeni, umeweza kunifikia kwa mara ya kwanza, basi ifanya vitu viwili vya muhimu sana katika hapa channel yangu. Kitu cha kwanza na kwamba subscribe, lakini baada ya kusubscribe gusa alama ya kengele, utakuwa umetisha. Kwa nini nasema subscribe na ugusa alama ya kengele? Ni jambo dogo sana. Ukisubscribe utakuwa mwanafamilia wa chaneli yangu ya Jifunze Mix, lakini pia ukigusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa ambazo zinapatikana kwenye chaneli yangu ya Jifunze Mix. Utakuwa unapata taarifa nikiupload kipindi kingine. Okay, bana, sio mwongeaji sana katika kufanya balance. Tusikilize kwanza.
It's King on the beat.
Kisikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata, vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki,
Okay, bana, ni nyimbo hapa inajulikana sana, lakini hapa ndo kavake washikaji wamepiga wanaga gwele. Bana, ni noma sana. Katika kufanya balance ya mix bana, bila kutumia mita. Unajua Cubase ina mita. Tukiachana na zile mita ambazo tuna install kwenye ma Cubase yetu, kwenye ma program yetu, lakini pia Cubase ina mita yake kabisa husika. Hakuna program ambayo haina mita. Twende kazi.
It's King on
Mita hii hapa. Ona hii hapa.
the beat.
Hii hapa ni upande wa biti. Unaona? Tunaanza kubalance beat. Twende. Hapo inasika vizuri.
kukubali,
Tunakuja tena kubalance vocal yetu.
mara mfupi mweusi simtaki, wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi, hamjui Mungu sitaki, vigezo kwa vigezo, sasa mmeshapata. Mfupi mweusi simtaki, wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi, hamjui Mungu sitaki, vigezo kwa vigezo simtaki, wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi.
Twende kazi. Okay, tunakuja hapa tena.
Mbulisha kwenu uko singo? Hapana, nishampata wangu, yuko wapi?
Hakikisha wakati tunafanya balance, yani hizi hapa zisiwe zinapiga sana kwenye rangi nyekundu, ni danger for real.
Huoni mzuri twaendana, uko
Magrupu yangu naona yote yapo kwenye uhali mzuri wa rangi ya blue.
singo? Hapana, ashampata wake, yuko wapi?
Unaona? Si unaona mafeksi?
Yuko
Tukija huku tena.
wapi? Huoni twaendana. Je, uko singo? Hapana, uko singo wangu, yuko wapi? Huoni mzuri twaendana. Je, yuko singo? Hapana,
Okay, hii hapa naona hapa nilitoa kiwango cha 4. Naomba nitoe kiwango cha 5 ili niweze kupata matokeo mazuri kwenye mastering ya wimbo wangu huu. Twende tuone.
ashampata wake, yuko wapi tujue? Huoni twaendana.
Okay, tunajitahidi vitu kuviweka sawa. Ngoja tuone.
Nishikie mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu, we mzuri kwangu kwa wazazi.
Okay.
It's King on the beat.
Kisikia ni harusi tufurahi,
Kwa hiyo hapa tunaweza tukafanya mastering katika nyimbo yetu sasa. Kwa sababu imekaa sawa, imekaa good.
mana sio rahisi kumpata.
Nataka nikufundishe mastering moja nzuri. Yani mastering zote nzuri tu. Nataka nikufundishe mastering nyepesi labda. Ya, nyepesi. Yani kwa kutumia plug, yani kwa kutumia nani plug nyingi za kwenye Cubase, lakini ngoja tuanze kazi. Nikikuangalizia huku vitu vya kupigia mastering unaweza ukachemka, lakini ndo kuna vitu unyama.
Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki, wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi, hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo,
G G G G D.
sasa mmeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu, ndiyo huyu hapa leo.
Okay, sawa, tutatumia na hii hapa. Okay, kitu cha kwanza katika kufanya mastering lazima tuanze na kitu hiki hapa. Hiki hapa. Twende kazi.
Kulisha kwenu uko singo? Hapana,
Cha kufanya tutawasha kwenye mastering hapa. Tutawasha hapa. Twende tuone.
nishampata wangu, yuko wapi? Ni mzuri twaendana.
Baada ya kuwa tumefanya hivyo, tutakuja tena tuweke kitu kingine hiki hapa. Kinapatikana hapa kwenye mastering hiki hapa. Amsikiliza nitakapoenda kuwasha kwenye hii hapa 24. Twende.
Uko singo? Hapana, ashampata wake.
Yaani hapa inakusaidia kufanya beat na vocals zishikane, yani zitambuane. Ya, kitu kama hicho hapo. Lakini pia baada ya kuweka hivi tutakuja tuweke limiter, tu limit mziki. Twende.
Yuko wapi? Huoni twaendana. Je, uko je? Hapana, uko single wangu. Yuko wapi? Huoni mzuri twaendana.
Baada ya pale sasa tutakuja tuchukue hii hapa kufanya mziki wetu utanuke sasa. Twende tuone.
Je, yuko single? Hapana, ashampata wake. Yuko wapi tujue? Huoni twaendana.
Sikiliza tena hapo tunawachana mziki.
It's King on the beat.
Kisikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki,
Okay. Acha kufanya tunapunguza tena hizi hapa. Hapa tunaweza kuweka 4 na hapa 4 kwa 4. Okay, twende.
wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Si hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa mmeshapata wangu kipenzi.
Mziki bado haujajaa. Tutakuja tuweke kitu kingine hapa ambacho kina maximize hii hapa.
Kipenzi yangu ndiyo huyu hapa, ndiyo huyu pale, namtambulisha kwenu. Uko single hapa, nishampata wangu.
Okay bana, naomba niishie hapa, lakini hatujamaliza kufanya mastering. Tukutane katika sehemu, si ndio itakuwa ya 9 hiyo ya, tukutane katika hiyo sehemu tuka apply na mita kabisa tuone, yani tunataka tutengeneze muziki ambao unahitajika ya. Kwa hiyo pale tutatumia mita kuona muziki wetu kama umejaa kweli, kwa sababu bila kutumia mita huwezi ukajua muziki umejaa.
It's King on the beat.
Kisikia ni harusi tufurahi.
Okay bana, naomba niseme na watu ambao wanahitaji preset au wanahitaji plug, program, vitu vyote vya production vinapatikana kwangu kwa bei nafuu. Ni cheki kwa namba yangu inayopita pale au unaoiona pale, tuweze kufanya biashara kabisa. Wewe unatafuta Cubase, Filter, vitu vyote, yani vitu ambavyo unavihitaji huna alafu vinapatikana hapa, we ni cheki tu kwa namba zangu hizi hapo, tutafanya biashara. Okay, naomba nikaribishe watu ambao wanahitaji kuongezeka kwenye group letu la maproducer linapatikana WhatsApp. Wanicheki tu kwa namba yangu, wanicheki WhatsApp tu. Ukitaka kujiunga kwenye group langu ni text WhatsApp, lakini kama unahitaji preset au me plug nini, basi ni cheki unipigie pale tuweze kufanya vitu. Okay, sina la ziada. Masharti ambao huruhusiwi kuyafanya, vitu ambao huruhusiwi kuvifanya kwenye group ni pale kutuwekea link ambao haihusiani na vitu. Pale ni danger for real. Bana ni noma. Naomba nikukaribishe katika channel yangu au nikaribishe tena katika episode ya 9 inayokuja pale. Nadhani itakuwa ndo ya mwisho katika hii hapa. Okay, ila nitaka nikufundisha aina nyingi za mastering. Ngoja tuone, tukutane katika sehemu.